J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, karibu sana wakati mwingine mtazamaji. Bila shaka uko salama salimini. Nikusalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Yes, karibu sana popote pale ulipo, nikupongeze wewe ambaye tayari umekwisha subscribe kuhakikisha kwamba kila habari yoyote ya kimichezo na burudani wewe unaipata. Lakini pia nikukwambie tu kwamba wewe ni rafiki namba moja burudani na michezo. Naam, nipo na mchambuzi Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza mienendo mbalimbali ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kaa tayari na mimi niko na wewe mzee wa data.
Hakika ni jambo zuri, ni wakati mwafaka kujadiliana masuala mbalimbali ya michezo hususan mpira wa miguu.
Yes, kumekuwa na swala zima la marefa imekuwa kama ni fupa gumu kwa namna ambavyo mienendo mbalimbali iwe Tanzania ama nje mpaka Tanzania. Hapa sizungumzii tu Afrika, nazungumzia pia hadi barani Ulaya, na ndio maana huko barani Ulaya ndio walikuwa watu wa kwanza kuweka VAR, Video Assistant Referee, ikimaanisha kwamba marefari hawako sahihi kwa baadhi ya maamuzi. Lakini kuna jambo najiuliza, gharama zimekuwa ni nyingi kila kukicha, refa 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 nchi hii Bongo, ikiwa utasikia mara Ulaya mara imekuwa hivi. Sasa kuna jambo najiuliza, mzee wa data, wenye mamlaka husika, ina maana haya hawayaoni ama?
Chris, kitu cha kwanza tukubali kwamba mpira wa miguu una mvuto sana, unafuatiliwa sana, na hivyo wachezeshaji ni kweli wana dhima ya kuchezesha kadri Mwenyezi Mungu anavyowajalia kwa haki. Sababu vinginevyo kelele zinakuwa nyingi, na kelele zinakuwa nyingi zaidi kwenye michuano ambayo ina mvuto sana. Watu wamewekeza sana. Kwa mfano Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kupepesa, kuna uwekezaji mkubwa umefanywa na klabu mbalimbali kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wa mashabiki wao, wadau wao wanahitaji kupata kinachostahili kwa kile walichowekeza. Kama kufungwa basi wafungwe kwa namna ambavyo maandalizi yao kulinganisha na wapinzani wao, wao wamechemsha, lakini isiwe yale makosa ya kibinadamu. Lakini ni mchezo ambao wanachezesha binadamu, kwa hiyo matarajio sio kwamba 100%, ila kama unavyosema hivi karibuni kwa mfano inakuwa too much katika baadhi ya mambo. Lakini wenye mamlaka wanafanya hatua kubwa sana. Hapa wenye mamlaka ya mpira wa miguu unazungumzia FIFA, unazungumzia CAF kwa Afrika, unazungumzia TFF na bodi ya ligi kwa Tanzania na kadhalika. FIFA kama ulivyotoka kutoa mfano hapa, VAR imekuwa introduced, imeingizwa, ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha haki inatendeka uwanjani. Kisaidizi cha mwamuzi, manake pale jicho la mwanadamu linaposhindwa kubaini tatizo, basi kuwe na marejeo ya picha za video pale pale uwanjani. Waamuzi kwa kutumia VAR wanaweza kupata fursa zaidi ya kuona tena na tena marejeo ya picha za video ili wafanye maamuzi. Bahati mbaya sana, VAR kama inavyoitwa jina lake ni kisaidizi tu cha mwamuzi, kifaa kisaidizi cha mwamuzi, lakini haitoi maamuzi. Kwa hiyo mwamuzi mwisho wa siku hataki angalia VAR, akiamua kufanya tofauti ikaumiza timu A, ikainufaisha timu B, ikaumiza timu B, ikanufaisha timu A, inawezekana vile vile. Ingawa mamlaka hizo hizo zina taratibu zake za adhabu kwa wale ambao waamuzi wanaochezesha chini ya kiwango, kwa sababu huwa kuna alama wanapochezesha, wanakuwa assessed, wanatathminiwa, wanaopata chini ya viwango vyao alama nadhani zinakuwa ni 10 out of 10. Kadri wanavyochezesha alama zinaainishwa, ikiwa chini ya kiwango wana adhabu zao, wakati mwingine wanaondolewa kabisa katika michuano husika. Hapa nimejaribu kuzungumza kwa jumla jumla juu ya jitihada zinazofanywa na mamlaka, lakini mojawapo kwa mfano hivi karibuni kwa ajili ya kupambana na makosa yale yanaitwa makosa ya kibinadamu. Siku hizi ukisema hivyo inajulikana kabisa ni kama vile kusudi fulani, yani makosa ya makusudi. Lakini ni kweli wakati mwingine binadamu huteleza, lakini mengine unashawishika kwamba hapa sio bure, hapa kuna kusudi fulani. Changamoto kwa mfano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa tumetaja habari ya VAR. Ligi yetu haina VAR. Waamuzi ndani ya sekunde 6 wawe wameshatoa maamuzi. Sisi wengine tunaonufaika na marejeo ya picha za video, kamera nzuri za mrushaji matangazo, marejeo zile replay, tuna simu, vishikwambi, kompyuta mpakato, kompyuta za mezani, desktop, TV zenyewe. Unarudia kwenye simu yako, wakati mwingine una zoom Alafu unasema angalia hili kosa kabisa. Ni kweli, lakini mwamuzi kwa mfano kwenye ligi kuu yetu hawapati fursa hiyo ya kuangalia mara mbili mbili, ya kufanya marejeo, unakuza picha, unabinya. Lakini hiyo yote haiwezi kuwa utetezi, kwa sababu kuna matukio mengine ya dhahiri shahiri yanaonekana kuziathiri baadhi ya timu, kunufaisha baadhi ya timu. Na hili kwenye ligi kuu Tanzania bara karibu timu nyingi zimekumbana na kadhia ya uamuzi wa kuwaumiza au wa kuwanufaisha. Hapa nimezungumza jumla jumla. Lakini miongoni mwa hatua zinazochukuliwa na mamlaka ni pamoja na hiyo uliotaja VAR, lakini vile vile kuna hivi karibuni sasa, hii habari mpya inaweza ikawa kwa baadhi ya watazamaji wako, Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA katika kukabiliana na swala hili, maana kuna hatua nyingi zinachukuliwa, lakini mojawapo very latest, hatua za karibuni kabisa zinachukuliwa ni zitaanza kuonekana kwenye michuano ya Kombe la Dunia la FIFA la klabu ambalo litaanza Juni 14 mpaka Julai 13 kule Marekani. Wameongeza vitu viwili ambavyo lengo lake ni kuongeza ufanisi na uwajibikaji kwa waamuzi, lakini wakati huo huo kudhibiti upotezwaji muda unaofanywa sana na makipa. Makipa wamekuwa ni sehemu ya kufanya muda wa mechi mpira wa miguu usiwe dakika 90. Wana mbinu nyingi. Sasa FIFA na wadau wake katika kukabiliana na matatizo haya mawili, wana matatizo mengi wanashughulikia katika kuboresha mchezo wenyewe, lakini mojawapo ni haya mawili ya ufanisi, uwazi, uwajibikaji kwa waamuzi, lakini na makipa. Hili la makipa likoje? Hivi sasa kipa akipoteza akiwa na mpira alafu akakaa zaidi ya sekunde 6, huwa kuna kuwa na pigo la adhabu ambayo tunasema sio adhabu ya moja, sio pigo la moja kwa moja, indirect free kick, ambayo wakati mwingine akiwa ndani ya 18 pale ndipo unapoona wachezaji wa timu inayozuia wanakuwa wengi kwenye lango lao kwa ajili ya kucheza huo mpira. Ni pigo ambalo mpira hauendi moja kwa moja wavuni kwa bao, lazima uguswe na mtu mwingine ndipo uwe bao. Ni miongoni mwa ambavyo huwa. Lakini kwenye utaratibu mpya ambao FIFA wanajaribu kuintroduce, kuingiza, na utafanyiwa majaribio kwenye michuano ya Kombe la Dunia la klabu kule nchini Marekani kuanzia Juni 14, ni kwamba kipa akikaa na mpira ikifika sekunde 8, basi saa hiyo hiyo inageuka inakuwa kona. Umeshanielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Yes. Timu inayonufaika ni ile ambayo sio yenye mpira. Wenye mpira manake si ndio kipa ndo wenye mpira, alafu amekaa kwa sekunde zinazofika 8, basi inaenda kupigwa kona. Kila kipa kikaa na mpira unaofika sekunde 8 ni kona, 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 ikiwa ni njia mojawapo ya kuwafanya makipa wasiwe sehemu ya kupoteza muda uwanjani, ili dakika 90 za uwanjani zichezwe kweli dakika 90, matokeo yapatikane ya haki, lakini pia kuwapa burudani inayostahili mashabiki kupitia matangazo mubashara ama wanaofika uwanjani. Kuiba muda, maana yake unawadhulumu wale waliokuja kuangalia hiyo mechi, maana yake unawezekano ukashawishi kupatikana kwa matokeo ambayo pengine yasingepatikana endapo mechi ingechezwa kwa dakika sahihi, dakika 90. Lakini jambo lingine kubwa katika michuano hiyo ya Kombe la Dunia la klabu la FIFA ni hili la waamuzi. Waamuzi watafanya majaribio, watakuwa wanavaa kamera mwilini ambayo itawafanya kila wanapoangalia kwenye mwelekeo wao, basi kamera hizi zinachukua video za eneo wanaloangalia, halafu zinakuwa na fursa ya kurushwa mubashara kwa watazamaji, yani mashabiki wanaofuatilia mechi husika ulimwengu mzima kupitia television kama inarushwa ulimwengu mzima. Kwa mfano Kombe la Dunia la FIFA, duniani kote kutakuwa na fursa ya mechi zake kuonekana. Kwa hiyo waamuzi watakaokuwa wakichezesha, wanapoangalia jicho lao, mwelekeo wao, basi kamera inachukua hiyo picha na kuirusha na kutoa fursa moja kwa moja kuweza kurushwa kwa vyombo vyenye vitakavyopata haki ya kurusha matangazo hayo. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba mwamuzi sasa kutakuwa hakuna fursa ya kusema labda kuna tukio limetokea hakuliona. Lile analoliona mashabiki nao wanaliona. Akiamua tofauti, basi ni dhahiri kwamba atakuwa anajua kwamba dunia nzima hiki ninachokiona ndicho anachokiangalia at any time t. Maana yake ni nini? Ni kwamba unajua hivi sasa mwamuzi unaweza kumlaumu, kumbe mwelekeo wake ulipo na tukio ni kwingine, hajaona vizuri. Lakini kuwapo na hizi kamera, maana yake ni kwamba mwamuzi anapokuwa na mwelekeo wa kuangalia, basi ndo kamera inafanya kazi yake kwa kurekodi kile anachokiangalia mwamuzi, shabiki naye akione. Faida yake pia ni pamoja na ushirikishwaji, tunasema participatory way, njia mojawapo ya kuwashirikisha wadau na hasa mashabiki ambao ndio wenye mpira wao, waweze kuona anachoona mwamuzi ndicho anachoona mashabiki. Kufanya hivi, matarajio ni kwamba waamuzi taongeza ufanisi wao, kwa sababu chochote anachokifanya Wanajua kabisa wanapoangalia ndipo wanapoangalia mashabiki. Kwa hiyo hakuna utetezi kwamba unajua labda kwamba kwa mfano hivi sasa inaweza ikawa mashabiki wanaona jambo fulani, alafu mwamuzi kama binadamu pengine jicho lake halipo katika hicho ambacho watu wanakiona. Sasa itakuwa kwenye kamera pale ambapo anaangalia yeye ndicho ambacho kinaonekana na watu wote wakiwemo mashabiki. Kwa kufanya hivi, pengine matarajio ni kuona inaongeza ufanisi wa waamuzi katika uchezeshaji, ni njia mojawapo. Lakini ukweli ni kwamba kelele zitaendelea kuwepo, lengo kubwa ni kuzipunguza au kuzimaliza ikibidi, lakini jambo gumu kumaliza. Ni mchezo ambao unategemea zaidi maamuzi ya yule mtu wa kati. Referee ndio mwamuzi wa mwisho katika mpira wa miguu. Maamuzi mengi yanatokana na yeye anavyotafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kawa anapatia, mashabiki wakaona tofauti. Wakati mwingine anaweza kawa anachemsha kweli kama binadamu. Wakati mwingine anakuwa na sababu zake yenyewe mwamuzi, ndio maana kuna adhabu dhidi yao. Lakini kimsingi ni mchezo wenye mvuto sana, unafuatiliwa na watu wengi, na kwa hapa nchini uwekezaji hivi karibuni umekuwa mkubwa sana katika mpira wa miguu. Matokeo yake timu zina matarajio mengi, waamuzi ndio maana wanapata shinikizo kubwa, kwa sababu wanapaswa kuchezesha kwa viwango vya juu kulingana na ubora wa ligi yetu ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Mashirikisho mengine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, wakati mwingine huiweka ligi yetu kama ligi namba 4 kwa ubora kwa vigezo vyao. Sasa katika ligi ya namna hii inayokuwa kwa haraka sana, katika ligi ambayo muonekano wake mubashara kwenye runinga umekuwa kiwango bora kiasi ya kwamba kunakuwa na fursa ya mashabiki wengi kufuatilia kwa karibu kupitia na hizi gadgets kama simu janja na vishikwambi na kompyuta kama nilivyotoka kueleza. Maana yake sasa waamuzi wana wajibu kuhakikisha wanachezesha kwa haki kwa kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini pili, kwenye mamlaka ni vyema sasa imefika wakati sahihi kwa ligi yetu kutokana na mvuto uliopo na ukubwa wake, kuna haja sasa kufanya jitihada zaidi ili kufuatisha vile vigezo vya FIFA na hatimaye kuwa na VAR, kwa sababu unajua VAR huwezi kutumia bila kuwa approved, bila kuidhinishwa na wenye mpira wao ambao ni FIFA. Sasa basi harakati hizo za kuwezesha VAR zitumike zitakuwa vizuri, zitasaidia kupunguza, kwa sababu tumeshasema haya maeneo ambayo VAR inatumika Ulaya huko tunashuhudia VAR zipo na bado malalamiko yapo. Lengo yapungue ili walau haki iwe inatendeka kwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Lakini chanzo chake ni mvuto wa mchezo wenyewe, ufuatiliaji umekuwa mkubwa na marefari waamuzi wanapaswa kuboresha uwezo wao ili kutenda haki. Mamlaka ulizozungumza, hatua wanachukua ikiwemo hizi nilizotoka kueleza ambazo FIFA hivi karibuni wameingiza hayo matumizi ya kamera kwa kila mwamuzi kuwa na kamera kuvishwa mwilini, lakini pia kipa kikana mpira sekunde 8 na kwa kona.
Bwana Mzee Data, nadhani hilo ni jambo zuri sana, nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.